Sasa kama kiungo mshambuliaji wa entertainment kwa wale wapenda udaku, jambo kubwa ni kuhusiana pia na shoga almaarufu kama ANKO'T, mzee wa Sasampa, mzee wa Adia, mzee wa Kashia. Yani ameweza kufikia mafanikio ya kuweza kununuliwa gari na mtu wake, na especially tunajua kabisa kwamba huyo ni bwana wake ambaye ameweza kumzawadia gari ambalo kiuhalisia tunaweza tukasema kwamba kwa Watanzania ambao wamekuwa wakiendelea kumsapoti sana ANKO'T, basi ni jambo ambalo inabidi pia watu washtuke tena, haswa kwa wadada. Yani haijalishi ni kwamba ANKO'T kweli amekuwa na mafanikio makubwa kama hivi ambavyo tumekuwa tukiendelea kuzungumzia, na hii issue ambayo tayari tumepata taarifa kwamba amenunuliwa gari na bwana wake, yani mpenzi wake. Sasa ni picha ambayo sio nzuri, na kiuhalisia tunaamini kwamba inaharibu jamii, especially kwa wale vijana ambao wamekuwa wakifuatilia mitandao ya kijamii, alafu mwisho wa siku wamekuwa kama wanatengenezewa ushawishi na ANKO'T, kwa sababu of course ni kweli amekuwa akiwaambia wanadada kwamba waangalie sana pesa kwa wanaume zao, lakini ebu imagine amekuwa akiwashawishi wanawake wazingatie maokoto, akati yeye mwenyewe anapewa maokoto na wanaume ambao kiuhalisia ameamua kukubaliana na kazi ambayo inaenda kinyume na vile ambavyo tunaelewa kwamba kwa mwanaume kuweza kugeuzwa na kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile ni jambo ambalo kiuhalisia si jambo la kufurahia na si jambo ambalo wanadada ambao wamekuwa katika mitandao ya kijamii kuweza kumsapoti ANKO'T 100%. Na ndio maana nakumbuka hata Gigy Money pia aliwashauri wanadada kuto kumsapoti ANKO'T kwa sababu kiuhalisia, kwa sababu huyo sio mtoto wako. Lakini ebu imagine, kwa hiyo kesho na kesho kutwa unatamani kuja kuona mtoto ambaye atakuwa ana taswira kama ya ANKO'T, basi jibu lake ni no, lakini kama litakuwa ni yes, huenda ukaendelea kumsapoti ANKO'T.